In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Shuhudia ndoa hii ya kijana Brian Ovin Mushi ambaye yeye ni Mtanzania na Sarah Joshua ambaye ni Mnigeria. Tunafurahi kwa sababu hao walikutana masomoni Marekani, wakapendana na hawakutaka kudanganyana. Walishirikisha ndoto yao ya kutaka kuwa pamoja kama mume na mke kwa wazazi wao, na wazazi wakaridhia baada ya kufuata taratibu zote. Walifunga ndoa ya kiserikali kwanza kule Nigeria, lakini vile vile kwa sababu hawa ni Wapentekoste walifunga pia ndoa katika kanisa la Pentekoste, lakini walifungia Dubai. Lakini ili sasa huyu Brian aendelee kuwa Mkatoliki na apate mastahiki yote ya Ukatoliki, ilibidi sasa sisi wafunge ndoa ndani ya kanisa Katoliki. Hii ndoa walioifunga tunaita ndoa ya mseto, yaani kila mmoja anabaki na imani yake, lakini katika kuishi kwao watoto wote watakaowapata, maana wamesaini zile karatasi, watakuwa Wakatoliki. Ndio taratibu zetu, na kwa sababu nimewafundisha vya kutosha, ninaamini siku moja huenda katika kukaa kwao uwezekano ni wa Sara kuja kuwa Mkatoliki, lakini hiyo siwezi kuisemea sana, ila dalili tumeziona kadiri ya jinsi walivyokuwa wanafuatilia. Ninachoweza kusema ni kwamba kama niligusia kidogo sana kwenye mahubiri kwamba muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, ambaye sasa ni mtumishi wa Mungu, alitamani sana kutuunganisha Watanzania na imekuwa hivi. Alivunja vikwazo mbalimbali vya kututenganisha, kimojawapo ikiwa ni lugha, na ndio maana tuna lugha moja ya taifa. Alivunja umajimbo na umahali kutokana na vile vyuo, mashule sekondari, JKT unahamishwa huku na kule, unajikuta Mchaga tayari umeshaoa Mngoni, Mngoni kishaoa Msukuma, Msukuma. No, na ndivyo alichokitaka pia kwamba na Afrika ifike siku moja tuungane. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatufanya watu tukawa pamoja tukaunganika. Sasa masomo ni kitu kimoja wapo, jeshi ni kitu kimoja wapo, kazi ni kitu kimoja wapo, lakini sisi kama kanisa, jambo kama hili la maisha ya ndoa, huyu Mtanzania ameoa Mnigeria, kama yule mama yake Sara alivyosema, anasema ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania na amejua sasa akija Tanzania ana nyumbani pa kufikia, kwa sababu amejisikia ni nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi tunataka tueleze tu vijana, haufungwi na utaifa, haufungwi na ukabila, haufungwi na mahali, ili mradi ufuate taratibu na mila na desturi zilizo njema za jamii na za kikanisa. Unaweza ukamuoa yoyote yule, Mmarekani, Mrasha, Mjerumani, Muitaliano, Msouth Africa, yoyote yule unaweza ukamuoa, kama ambavyo leo Brian ameonyesha.